Tulifanya majadiliano ya kina na ya muda mrefu na uongozi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Mheshimiwa Dr. Juliana Masabo, ilikubalika kwamba haraka iwezekanavyo shauri hili lipangwe kwa hakimu mwingine na liendelee kwa hatua ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika. Kwa hivyo shauri lilipangwa kwenda kwa Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja ambaye alikwenda kulisikiliza. Sasa kabla sijaendelea, nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Jaji Dr. Masabo kwa uamuzi wake wa haraka na ambao kimsingi kwa kweli unafanya haki ionekane ikitendeka. Sasa baada ya kwenda kwa Mheshimiwa Tungaraja, hakimu mkazi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, tulikwenda na hoja kadhaa za kisheria. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kutaka mtuhumiwa au mshtakiwa Fatma Kigondo akamatwe kwa kudharau amri ya mahakama iliyomtaka awe anafika mahakamani kila wakati shauri dhidi yake litakapokuwa likiitwa. Leo hakufika. Na hoja ya pili tulitaka akamatwe na awekwe mahabusu kwenye gereza la Isanga hapa Dodoma kwa sababu za usalama wake, kwa sababu imekuwa ni utaratibu wa mahakama kutoa amri kama hizo pindi washtakiwa mbalimbali wanapokuwa wanakabiliwa na tuhuma ambazo hata kama zinadhaminika, lakini wanawekwa mahabusu gerezani kwa sababu za usalama wao. Kwa hiyo tutaka tufuate utaratibu huo huo, na kama jamii itakumbuka, mahakama sio mara ya kwanza kutoa amri kama hizo. Kwenye mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, kwenye kesi inayomkabili aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob, mahakama ilitoa amri kwamba awekwe mahabusu bila kupewa dhamana kwa sababu za usalama wake. Kwa hiyo na sisi leo tulikuja na hoja hiyo. Na katika kujibu hizo hoja, wakili wa upande wa Fatma Kigondo, wakili Mbunda, Shedrack Mbunda, alisema kwamba leo mteja wake hajaja kwa sababu anaumwa. Lakini hakuiambia mahakama anaumwa nini, anaharisha au anaumwa malaria, hilo halikuwekwa wazi. Lakini pia kulikuwa hakuna uthibitisho wowote wa kitabibu kwamba Fatma Kigondo kweli leo anaumwa na hawezi kuja mahakamani. Kwa hiyo hayo majibu si tuliyapinga na tukaomba mahakama iyadharau na imuone Fatma Kigondo amedharau mahakama, amri ya mahakama, na anastahili kukamatwa na kuwekwa gerezani. Lakini wakili Shedrack Mbunda hakupinga ombi tuliloleta mahakamani la kutaka mteja wake akamatwe na awekwe magereza akisubiria usikilizwaji wa kesi yake ambayo inaendelea kwa sababu za kiusalama. Sasa mahakama nadhani itakuwa ina kazi rahisi sana kwenye kutoa amri hiyo kwa sababu haikupingwa. Lakini ni muhimu umma ukafahamu kwa nini Paul Kisabo ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ameamua kuja mahakamani kuleta shauri hili na sio mkurugenzi wa mashtaka. Kama ilivyo kawaida chini ya ibara ya 59 B kubwa, ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, utaona mwenye majukumu ya kuleta mashauri ya jinai mahakamani ni mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri. Lakini wajibu huo hauko wote kwake yeye peke yake. Wajibu huo pia umetolewa kwenye sheria nyingine za nchi, ambapo kama itaonekana mkurugenzi wa mashtaka DPP anashindwa kwa makusudi au kwa upendeleo kutekeleza au majukumu kwa baadhi ya watuhumiwa, basi watu binafsi wanaweza wakaenda mahakamani. Na shauri la Paul Kisabo dhidi ya Fatma Kigondo limeletwa chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na tukishafikisha hayo malalamiko, kwa Kiingereza yanaitwa complaint, unakuwa ni wajibu wa mahakama sasa chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai Kuandaa mashtaka. Kwa hiyo mashtaka haya yako mahakamani kwa utaratibu ambao nimeueleza na ambao unaungwa mkono pia na kifungu cha 128 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo ni kesi ambayo iko mahakamani kwa utaratibu rasmi, utaratibu sahihi, ndio maana imesajiliwa, imepangiwa na hakimu na amri mbalimbali za mahakama zimekuwa zikitolewa ili kulifanya shauri hili liweze kusikilizwa na baadaye kuweza kutolewa uamuzi. Kwa hiyo msipotoshe hapa kwamba haya ni malalamiko tu, sio kesi. Ni kesi, ndio maana tuko mahakamani. Asije akawadanganya mtu kwamba sio kesi, ni kesi. Sasa baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mahakama imeamua kuahirisha shauri hili mpaka tarehe 15 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, ambapo itakuja kutoa amri, itakuja kutoa uamuzi, of course, uamuzi wa yale ambayo tumeyaomba. Kigondo anakamatwa, anawekwa magereza kwa usalama wake au la. Lakini pia anapewa adhabu kwa leo kukiuka au kukaidi amri ya mahakama iliyomtaka kufika mahakamani na hakufika bila sababu za msingi. Hayo yatajulikana siku ya tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 kwenye Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Dodoma mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja.
Mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili na nimefungua shauri dhidi ya Fatma Kigondo. Leo lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini Fatma Kigondo hajafika mahakamani, alikuja tu wakili wake. Naomba mfahamu kwamba katika kesi za jinai mshtakiwa huwa ni lazima kufika mahakamani. Kuto kufika mahakamani kwa mshtakiwa ni kukiuka amri za mahakama, lakini pia ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tumeomba kama alivyosema wakili wangu Peter Madeleka, tumeiomba mahakama itoe amri kwamba akamatwe awekwe ndani, lakini nadhani mnakumbuka kwamba watu ambao waliwatuma maamuzi ya mahakama tayari yameshatoka. Sawa jamani? Na wale watu wakati kesi yao inasikilizwa waliwekwa ndani, hawakupewa dhamana na waliwekwa ndani kwa sababu za usalama wao. Ndio maana hata sisi tumeomba awekwe ndani kwa sababu za usalama wake. Na wale ambao waliwatuma sasa hivi maamuzi ya mahakama yameshatoka. Sasa kama wale waliweza kukaa ndani ambao walikuwa wamewatuma na maamuzi tayari yameshatoka, kwa hiyo hata yeye anastahili kuwekwa ndani, kwa sababu pia kuna watu ambao tumeona wamekuwa wakiwekwa ndani kwa sababu za kiusalama wao. Nadhani mnafahamu kwa mfano kesi ya Kombo Twaha Mbwana kule Tanga. Amewekwa ndani na ana tuhuma ndogo tu, sijui za matumizi, sijui laini za simu, sijui nini, vitu vidogo vidogo. Iweje kwa mtu ambaye anatuhumiwa kwa makosa makubwa kama haya anaendelea kukaa uraiani? Kwa hiyo tumeiomba mahakama. Kwa hiyo tarehe 15 ni hatima ya Fatma Kigondo kukaa uraiani. Whether kesi hata kama kesi itakuwa bado haijaendelea, lakini tarehe 15 ni hatima yake kukaa uraiani. Kwa hiyo tarehe 15 tunaamini kabisa kwamba mahakama itakubaliana hoja zetu na itatoa amri ya yeye kumweka ndani kwa sababu za kiusalama, huku tukiendelea na kesi, lakini pamoja na kukiuka amri ya halali ya mahakama ya leo kutokufika mahakamani, kwa sababu katika kesi za jinai ni lazima mshtakiwa kufika mahakamani na sio tu kutuma mwakilishi wake. Unaweza kutuma mwakilishi kwenye kesi za madai huko, lakini sio kesi za jinai.